Tukiendelea kusalia huko Morogoro, katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo wa Konferensi ya Mashariki mwa Tanzania ametembelea na kujionea ujenzi wa jengo jipya la kanisa la Waadventista wa Sabato SUA lililopo katika mtaa wa Misufini mkoani Morogoro. Tadei anafafanua zaidi undani wa habari hiyo.
Mwenyekiti Mchungaji Deogratius Bambaganya amewashukuru na kuwapongeza viongozi pamoja na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato SUA kwa hatua walioifikia katika ujenzi wa jengo hilo.
Asubuhi ya leo tumetembelea hapa kwenye jengo hili la kanisa la SUA ambalo kwa kweli wanajenga kanisa kubwa na ni kanisa litakuwa la pekee sana katika eneo hili katika manispaa ya Morogoro. Nitoe shukrani za kwanza kwa ajili ya njozi iliyokuja kwa uongozi wa kanisa hili, kuanzia kwa wazee wa kanisa, mchungaji, baraza la kanisa lote, kuwa majengo, ambao waliona kwamba muda umefika kwa ajili ya kuweka jengo lenye kuwakilisha sura ya Mungu kwa utukufu wake.
Niwapongeze sana washiriki wa hapa SUA kwa wazo hili kubwa na mradi mkubwa huu wa ujenzi ambao sio kwa ajili tu ya kuabudu, lakini pia kwa ajili ya mahitaji mengine ya kijamii. Kila wakati ambapo uamsho na matengenezo ulipotajwa katika Biblia, ulianza na mambo ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Na kama tunahitaji matengenezo ya kweli, watu wakae mahali pazuri, waweze kumsikiliza Mungu kwa uzuri, tuwe na majengo mazuri ambayo yana mahali pazuri pa kuketi na vifaa vizuri vya sauti vinavyoendana na majengo hayo.
Viongozi mbalimbali wa kanisa la Waadventista wa Sabato SUA pamoja na washiriki wa kanisa hilo, mara baada ya ujio wa mwenyekiti wa conference kanisani hapo, walikuwa na haya ya kusema.
Kama mnavyoona, tuko kwenye saiti ya ujenzi wa kanisa kubwa lenye uwezo wa kuchukua washiriki wapatao 1200 litakapokamilika. Na hii ni kwa sababu kanisa tulokuwa tukiabudu limekuwa dogo ukilinganisha na idadi ya washiriki ambao tunaabudu kila Sabato. Idadi ya wanafunzi kwenye Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo inaongezeka na hivyo idadi ya washiriki kanisani kuongezeka sana.
Mkakati wa majengo katika mtaa ndio shughuli tunaifanya, pamoja na kuinua, kuongeza waaminifu wa matoleo. Namshukuru Mungu sana kwa kanisa la SUA kuitikia kwa namna pekee sana. Kama ambavyo umesikia walivyoongea wazee, tumeanza kazi hii mapema mwezi wa 3 mwaka huu na kazi inaenda vizuri. Napenda kumshukuru sana wazee, kuwashukuru sana wazee wa kanisa wote, mkuu wa kamati ya majengo kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na kamati ya majengo na washiriki kwa kutoa fedha na marafiki mbalimbali kwa kutoa fedha kufanya tufikie hapa tulipofikia.